Tuelekee mji kasoro bahari, Morogoro, ambapo wasomi na wanasiasa mkoani humo wamewataka wanasiasa kutowagawa wananchi katika misingi ya itikadi na misingi ya ukabila ama misingi ya vurugu, na hatimaye kama kuna jambo ambalo wanaliona la kudai haki basi lifuate taratibu na kuwacha Watanzania katika hali ya utulivu na amani. Mwandishi wetu Remi Yasinti kutoka Morogoro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Mlimani TV kwa nyakati tofauti, wamesema ni vyema wanasiasa hao wakakubali matokeo ili taifa liweze kusonga mbele kimaendeleo badala ya kuendelea kuvutana na Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC ambayo ndiyo yenye mamlaka ya kisheria ya kutangaza matokeo. Profesa George Kajembe, Profesa Damian Gabagambi na Cosmas Amandus ni baadhi ya wasomi waliozungumza nami kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine SUA mkoani Morogoro.
Lakini sisi kama Tanzania tupeleke mbele utanzania wetu na utaifa wetu kuliko jambo lolote. Of course wanasiasa wana interest zao na wana maslahi yao, na tusipokuwa careful kuangalia hilo tutajichanganya na tutaingia kwenye matatizo. Na hilo ambalo tayari limetokea Zanzibar tuliangalie kwa jicho la upana na jicho la uelewa ili kuendelea kuwa na stability. Kwa sababu kwa mawazo yangu mimi ni kwamba swala uchaguzi wa Tanzania umekuwa tayari na interest ya watu wengi duniani. Na in my opinion ni kwa sababu ya maliasili tulizo nazo na gesi tulionayo na kile kinachoongelewa mafuta ya Zanzibar, hiyo tayari ime. Kwa hiyo sisi ni kama watu ambao kila mtu sasa hivi anatuchungulia, atuangalie tutasimama au tutaanguka. Maoni yangu kwa Tanzania, tuendelee kusimama, tusiruhusu tuanguke.
Mimi nilikuwa na washauri wao ambao hawakuridhika wakae chini, wajipange, waone ni wapi hasa mkakati wao uliumba, na sasa nguvu nyingi ielekezwe kwenye kifanyike nini baadaye ili hali kama hii isijitokeze tena. Lakini kusema kwamba kwa Tanzania bara turudi tena kwenye mikiki mikiki ya uchaguzi itakuwa sio sahihi kabisa. Kwa hiyo nawashauri kwamba wakae chini, waangalie mikakati yao ilikosewa wapi.
Nchi sasa hivi ina matatizo mengi, hatuna madawa, mashule ni shida, watoto wetu, watoto wa vyuo vikuu wanakosa hata mikopo. Tunahitaji vitu vingi, matatizo mengi. Tunatakiwa tukae, tusimame, linalowezekana tukubaliane kwamba hili hapa jamani, tuwe kitu kimoja ili tujenge nchi. Kwa kufanya hivi nchi ndio itaendelea. Hamwezi kujenga nchi kwa makundi namna hii, haiwezekani.
Mbunge mteule wa jimbo la Mvomero Suleiman Sadiki na aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Morogoro mjini kupitia chama cha Jahazi Asilia Ismail Rashid, hapa wanatoa wito kwa wanasiasa ni kwamba asiyekubali kushinda si mshindani, badala yake wayakubali matokeo.
Mimi wito wangu kwa Watanzania, vyama vyote vya siasa, tuweke mbele maslahi ya nchi, tuweke mbele maslahi ambayo yote yanaonekana kwamba nchi yetu ni nchi ya mfano, amani, utulivu. Uchaguzi usitusababishie kuvuruga amani iliyopo. Ukiona umeshindwa leo, vumilia, siku nyingine utashinda. Mimi mwenyewe nilishindwa 2010, nimejipanga, safari nimeshinda. Kwa hiyo vyama vile ambavyo vimeshindwa visituvurugie amani. Mimi naomba tuwawe wavumilivu, lakini kubwa zaidi waweke mbele maslahi ya nchi.
Tupokee matokeo, na sheria inasema ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, utakapokuwa hujalizika uende mahakamani. Na waomba wanasiasa tusiwajaze ujinga wa Tanzania, vijana tukawapeleka barabarani, kuna zima mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu watakuja kuangamia wakati mtu umeshindwa sahihi kabisa, isipokuwa tunawadanganya Watanzania.
Remi Yasinti, Mlimani TV, Elimu Kwanza, Morogoro.
Na kutoka